Nyimbo za mapenzi ni moja kati ya nyimbo ambazo kwa sasa zinaaminika zinaweza zikakupa nafasi ya juu sana na ukatoboa pia, kwa sababu watu wanakufuatilia na watu wanaamini pia kwamba mapenzi ndio yanachukua nafasi ya juu sana tunasema. Na wasanii wengi kwa sasa tumeona mafanikio yao makubwa, wanapiga hatua kutokana tu na nyimbo ambazo wanazimba zinakuwa asilimia kubwa zikiegamia mapenzi. Hasa kwa Tanzania, nafasi za wasanii wote walioko juu na wanaofanya vizuri kwa sasa, nguvu kubwa wanaipata kwenye nyimbo zao za mapenzi. Lakini mkongwe wa Bongo Flava way back sasa amerudi, anaitwa Ambwene Yesaya AY, amejijia na wimbo wake mwingine kabisa ambao unaitwa DAN'HELA, wala sio mapenzi wala sio jambo lingine mle ndani, anazungumzia tu hela, japo kwenye game amekaa kimya kwa muda mrefu, ila alivyorudi hajarudi na mapenzi, amerudi na idea tofauti kabisa. Anazungumzia mtonyo, anazungumzia vumba mle ndani, jinsi ambavyo watu tunahangaika, tunapata shida sana namna ya kuzipata hizo pesa na namna gani tukizipata na vile ambavyo tunazitumia na kuzisujudu hizi hela. Kwa hiyo wimbo wa AY unaitwa DAN'HELA na kwa sasa una masaa kama 24 hivi huko mtaani. Ukienda YouTube matokeo ni mazuri, umeshaingia kwenye trending. Kwa hiyo inavutia kikweli na inapendeza sana. Kwa hiyo moja kwa moja tunaamini kwamba hata kama ulipotea na ukarudi, ukirudi na idea yako yoyote, kikubwa ufanye mziki mzuri tu, watu watakusapoti sana. Najiuliza swali moja hapa kuhusiana na wasanii wengine ambao wa zamani kama AY, mbona wao wakirudi na nyimbo zao hazifanyi vizuri? Kwa nini AY amerudi na DAN'HELA lakini wimbo unaonekana kuelekea kufanya vizuri na unaweza kafika nafasi nzuri kabisa? Wasanii wengine wana tatizo gani? Sijui, yawezekana wasanii hawa labda wanashindwa kusoma soko linataka nini ama style ya mziki ambayo inatakiwa waitumie. Back to the point, sio muda wake kuyazungumzia haya, lakini jambo kubwa na la msingi kwa sasa, tembelea YouTube channel ya AY uweze kuiona video hii, ni kali kinyama, na mimi sijaona makosa yoyote, sijaona pa kukosoa na kila sababu ya kuisifia kwa sababu ni ubunifu wa hali ya juu sana umefanyika kuanzia audio pamoja na video pamoja na uandishi pia. Kwa hiyo bado tunaamini kwamba nguvu ya wasanii wa zamani ipo, kikubwa tu wajue kitu gani ambacho wanataka kukifanya, wasifikirie kiki ndizo ambazo zinaweza zikawarudisha kwenye lamani kama ambavyo wanafanya wasanii wa sasa kutumia kiki, ila AY amerudi zake hajatumia kiki na wimbo pia umekuwa kiki wenyewe na umefika mbali mpaka hivi sasa. Asante kwa kuendelea kuitazama chaneli yetu. Haya ni machache tu ambayo mimi nimekujuza na kukuhabarisha kwenye wimbo wa AY ambao unaitwa DAN'HELA. Hili ndio kubwa zaidi la siku ya leo. Endelea kufuatilia chaneli yetu na uendelee kuwa mwanafamilia kama tu utasubscribe hapo chini.
DAN'HELA inaonyesha kabisa upendi watu, sogea karibu, bila wewe jua maisha si kitu. DAN'HELA,